Yo, yo, what's up my people? Yes, bakunzi ba Ndaha TV muri ho tumeze fresh, muri good, muri good, muri fresh kabisa. El Maruf marimo kubona ndi good kabisa mu mizuka mizuka wase. 1 2 1 2 ngo no turi kuri Airport International Melchior Ndadaye. Tuje kwakira umuririmbyi musanzwe muzi neza yuko bimaze iminsi bivugwa yuko Otile Brown kuva muri Kenya agomba kuza. Nanjye uno munsi nahishinge ndavuga ati reka nje kumuzana kugira ngo dukore umuti kuma nkora ndabikora nanjye ndahize nkaho ko nguma ndikubita nkubita nshwanya kuza shishira shishira yaga. Yes, aza kuba azananywe na Bizimana Abubakar Karim SAT-B kugira ngo bakore igikorwa cyiza, ariko gumana nanje ibibazo muranzi yuko nguma nkubita nguma shishura nguma nkubita nguma shishura nguma nkubita, muraza kumva byinshi yaga. Yes, nko twababwiye neza ko turi ku kibuga c'indege ca Bujumbura, Otile Brown aza yahashitse, ndetse yakiriwe na SAT-B, Bernice na Kent P n'abandi benshi, abakobwa beza baje kumwakira bamuzaniye amashurwe nkuko mubibona. So reka turindire akanya keza kugira ngo natwe tuganire nawe abiri canke atatu kugira ngo tumenye neza icamuzanye icari cyo, kugira ngo ibintu bize kumera neza ndetse munaryoherwe mwishime kwa muri kumwe na Elma Love.
When we go here, but we thank God. Yeah.
We would like to know the main purpose to come here in our country.
I don't know if I'm supposed to say, or it's supposed to be a surprise. I can say, yeah. So man, I'm here because of my brother SAT B. Yeah, I think he's a great artist. And we've been talking for quite some time now. And I think now it's time for us to work on something great. Yeah. And yeah, this, yes.
Ndi Otile Brown ni msanii ambaye ni mkali sana kwenye East Africa.
Thank you, thank you, umeniregesha nyumbani kidogo.
Ndiyo, kama kawaida hata tukurudisha nyumbani kwa sababu kila kitu tunaweza.
Naam, yeah.
SAT-B amepana pesa nyingi kwa sababu ufike hapa kwetu BURUNDI, lakini tunataka kujua umefika hapa BURUNDI kwa sababu pesa ambazo SAT-B ametoa ama ni kazi za SAT-B zimefanya ufike hapa kwetu BURUNDI?
Naam. Mimi kitu kimoja nitasema ni kwamba mimi ni msanii ambaye huwa siweki pesa mbele. Umenielewa? Kitu kinachotangulia huwa ni talanta kwanza na uwezo wa mtu kwenye mziki.
Ndio. Ndio.
Umenielewa? Sasa mimi kukuja hapa si kisa hela yake aliyowekeza katika mradi huu.
Ndio.
Umeelewa? Kitu cha kwanza kinachotangulia ni kwamba yani mimi kumkubali yeye kama msanii na ile kazi anayofanya. Na nadhani ni moja kati ya msanii ambaye nafaa mshukuru sana na mpatie ile support ambayo anayostahili, maana kule kwetu SAT B ni mkubwa sana. Umeelewa? Maana kuna kazi amefanya mwanzo, ana kazi hata na Bahati pale ambayo anafanya vizuri.
Ndio.
Sijui kama mnatambua na mnaheshimu uwezo huo, umeelewa?
Tunatambua.
So yeah, mimi nitasema si kwamba ni hela, but ni kwa uwezo wake na kile kipaji alichonacho ndio. Naam.
Kwa uwezo wake.
Naam.
Sasa umefika hapa kwetu BURUNDI, nadhani utafanya kazi nyingi pamoja na SAT-B Satura Mabafu na wengine wasanii. Lakini tunataka kutambua Kenya wasanii wangapi wanapigwa kule ama wasanii wangapi ambao unafahamu hapa kwetu BURUNDI?
Kusema kweli, yani mimi SAT B, I think SAT B bro, like, no disrespect to anybody, umenielewa man. Yeah man, I'm sending love to every artist pale nje ambaye anajitahidi, anajituma, umenielewa. Lakini mimi hapa BURUNDI, mimi nikisikiaga BURUNDI huwa namuona SAT B.
Ndio.
Umenielewa? Na pole kama huenda kama kuna watu ambao wanatia jitihada lakini sijapata kuwaona, umenielewa?
Ndio.
Ni hali tu. Ila mimi mnaponitajia BURUNDI siku zote huwa naona sura ya nani, SAT B.
Ndio. SAT-B.
Yeah, naam.
Ndio, plani ni nyingi lakini sasa tujue kama Otile Brown atafanya kazi na SAT-B tu kwenye plani zake.
Nitasema nini? Tupo tayari kwa lolote lile. Yeah, si tuko hapa kwa ajili ya SAT B, lakini pia msisahau tuko hapa kwa kwenye industry nzima na pia watu wa BURUNDI.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa? So tuko tayari kwa lolote lile. Yeah.
Ndio.
Naam.
SAT-B ni big boss na ni msanii ambaye anatengeneza vizuri sana na anajitahidi kwa kusongesha mbele muziki wetu hapa kwetu BURUNDI. Na East Africa washaanza muelewa, wanamjua hadi dunia nzima washaanza elewa SAT-B ni nani kwenye muziki. SAT-B na ashafanya kazi nyingi, ashafanya na Meddy na ni mtu ambaye ushafanya na wasanii wakubwa wakubwa. Uko tayari kabisa kwa kupambana kimistari ama kupambana kimuziki na SAT-B Satura Mabafu? Hapa kwetu tunamuita King.
Man, man.
Na sisi SAT-B msanii ni mkubwa hapa kwetu.
Yeah, bless up, bless up King, bless up King.
Ndio.
Napenda maswali yako.
Ndio.
So mi nipo tayari. Mi ile swali ambalo nataka niulize yani watu wa BURUNDI.
Ndio.
Maana mi najua watu wetu 254, watu wa Kenya wapo tayari. Watu wa BURUNDI mpo tayari, maana vichwa viwili vimekutana hivi eh?
Upo tayari?
Umeelewa? Alafu vichwa vyenyewe si vya kawaida.
Tupo tayari na sisi.
Kama wewe unavyosema kwamba ni fundi, umeelewa?
Fundi ni bingwa sana.
Na mimi pia alhamdulillah, mimi pia fundi Umeelewa? Kwa udogo wangu ama ukubwa wangu. Umeelewa?
Otile.
Sasa ni nyinyi mmo tayari.
Otile, Warundi wote wanashukuru sana kwa ujio wako BURUNDI, lakini vile vile tunajiuliza sisi tuna mastaa ambao wanafanya kazi vizuri, lakini kwenye kazi zenu ambao mnashirikisha wengine East Africa hamjawahi kufikiria sana Warundi. Ni kwa sababu gani ambao hamuwafikirii sana kuja kuwaweka kwenye kazi zenu, lakini sisi tunawafikiria sana kama maendeleo ya nchi na muziki wa BURUNDI?
Kila kitu kinachukua muda, kila kitu pia ni mipango. Alafu unaona hilo swali uliloniuliza, kuna mtu pengine Uganda anajiuliza swali kama hilo. Sasa sisi sote ni wasanii mwisho wa siku, lakini pia tupo wengi. Umeelewa? Alafu mimi naamini kwamba kila kitu huwa ni kwa wakati wake tu.
Yeah.
Umeelewa? Lakini mimi kama binafsi nilikuwa nishapanga kwamba ipo siku tutakuja kufanya kazi, ila yeye ametanguliza. Alafu mimi pengine nitafuatiliza sasa baada ya hapo. Naam.
Yes, tunapenda kuona kwamba kimziki kolabo ina vitu tofauti ambavyo waga vinaenda. Unaweza kufanya kolabo na mtu lakini isifike mbali wakati ulifanya na star. Inatokea kwa upande wa promotion, msanii ambaye ulimshirikisha hakukusaidia promo. Je, kwa OTILE BROWN hichi kitu kita happen, kitatokea kwamba utamsaidia promo ili nyimbo iweze kufika mbali zaidi ambapo wewe uwezo wako unafika?
Promo, yeah, promo lazima tufanye. Lakini mimi pia kitu kingine wanaamini sana, yani mziki uwe mzuri. Sasa mimi unajua mimi mmoja kati ya wale wasanii ambao natia nguvu nyingi sana kwenye wimbo. Umenielewa? Maana najua kwamba yani wimbo ukiwa mzuri yani hauwezi uepuka, yani atafanya nini. Umenielewa? Yeah, even if you're a hater, even if you haters, umenielewa? If that song is good at the end of the day, lazima yani hata ukiwa bafuni mwenyewe utaimba and all that.
Kabisa.
Na hiyo pia itakuwa rahisi maana utaisambaza. Utaambia rafiki yako bwana, umesikia huu wimbo ambao wakina fulani wameutoa.
Ndio.
Naam. Yeah.
Acha tucheze kidogo, tutanie kidogo. Tumeona kwenye Instagram yako, kwenye comment, kwenye post za SAT-B Satura Mabafe, uko ukipost, ukiandika, ulikuwa ukicomment, ukilike. SAT-B alikuwa akituonesha, alikuwa akionyesha Warundi kama nyinyi na yeye mnafahamiana kwanza vizuri. Lakini tunataka kujua kitu kimoja tu. Na sisi tunatamani utufuata kakapela kadogo nyimbo ya SAT-B ambao unajua. Kadogo tu.
Wewe unazingua, wewe unazingua, wewe unazingua sasa unapitiliza.
Tunatania tu kidogo. Tunajua tu.
Msanii mkubwa SAT-B unamweka katika nafasi hiyo.
Oti.
Sasa
Akapela tu kwako.
Oye. Dede.
wewe mwanangu, wewe unazingua bana.
Fanya kazi yako.
Mheshimu msanii huyo bwana.
Fanya kazi yako.
Yes, SAT-B, tuaje gato
SAT-B bana msanii mkubwa sana.
Brown, any promise to your Burundian fans?
kuri SAT-B.
Promise me, I'm telling you, umeelewa?
Yeah.
Yaani mimi kukua hapa ni kwa sababu nataka tutengeze kitu fulani cha historia. Umeelewa? Yaani mimi nakuahidi hilo. Umeelewa? Na kitu ambacho tutakifanya nyie wenyewe mtakuja kusema.
Yeah.
Naam. Maana lazima tufanye kitu kizuri
Okay.
Thank you for coming.
mwisho wa siku. Naam. Naam.
King SAT-B, wakiri umuririmbyi akomeye cyane mu gihugu cyacu cy'u BURUNDI, ariko yashoboye kuvuga kugira byinshi ashikirije. Yavuze ati SAT-B Satura Mabafu n'umuririmbyi nanje nzi ko akomeye kandi nanje nje niteguye kugira nshobore gukorana nawe. Ariko Abarundi baraza kwifuza kumenya mbega kuri iki SAT-B yifuje kuzana OTILE BROWN mu gihugu cyacu cy'u BURUNDI.
Kwanza nataka niseme kwa Kiswahili.
Ndio.
Ni kitu muhimu kwanza, ni kitu kizuri na ni upeo mkubwa wa kumuona kwanza Otile hapa nyumbani. Na Otile ni msanii mkubwa, si kama vile unadhani, na ni msanii ambaye natarajia kwamba nikifanya kazi naye atanipush, kwa sababu kuna ukubwa fulani ambao anao zaidi. Ndio maana nikawa nimtafuta na akanikubalia, akaniwea vizuri. Ni kitu ambacho najivunia, na wewe kama mwananchi unapaswa kujivunia haswa. Ndio.
Go. SAT-B kuva Crown Royal usenye amasezerano nayo, nuvuga neza ko Abarundi n'abakunzi b'umuziki wawe bagiye baridoga utandukanye mu kutabona ibikorwa, ndetse uranabipostinga uravuga ati Abarundi bashavuye, ariko udukubise ikibombe cha surprise mu kutuzanira OTILE BROWN mu gihugu. Mbega za nguvu za Crown Royal zoba zirimwo?
Egome, iyi ni gahunda yategeza gukorwa mu kwezi kwa gatatu n'iryo shirahamwe nyene Crown Royal, murabizi ari ryo dufitanye amasezerano.
Ego.
Hama kubera yuko twifuzaga yuko umuririmbyi aza adusange ngaha, Abarundi bamubone, atugendere, maze tubereke igihugu cyacu ciza, bishoboka mu myaka iza canke mu minsi iza, maze bazane imitahe yabo.
Yeah.
Turifuza cyane yuko abandi baririmbyi, abakina amasinema baza mu gihugu cyacu kugira ngo Tubashe kubereka igihugu, namwe muvyishimire, tuvyishimire, tubereke igihugu cyacu ciza.
Yeah.
Ego, akabazo kanje ariko kanyuma kuri SAT B, akabazo kanje kuri SAT B, Satura SAT B ndio SAT B Satura Mabafu, akabazo kanje ariko kanyuma, uri umwe mu ntare ziko ziraseruka cyane mu guteza imbere igihugu cacu c'u Burundi, mu kutuzanira abarindi baririmbyi birurangirana ku isi kugira bashobore mushobore gukorana ibikorwa, bashobore kugira natwe ibendera ryacu barimenye mu makungu, ribandanye rihungabana mu muziki.
SAT-B.
Ariko ndashaka kumenya, mbega abandi baririmbyi musanzwe mukorana umwuga, uri kubategurira iki, ndetse uri kutegura gute kugira bashobora guhura na Otile?
Iki kintu dukoze ni inzira, ni imwe mu nzira nyinshi twagiye twugurira abaririmbyi buno munsi.
Yeah.
Kandi nibaza ko ari ikintu cyo kwishimira.
Yeah.
Nimba uno munsi ari ngaha ku bwa SAT B, si uko ari ngaha ku bwa SAT B, ku bw'abaririmbyi b'Abarundi.
Bro. Yeah.
Rero ibyo bintu nibaza yuko ikibazo mbajije kiri justifiable kandi kiboneka, isifi yuko umuntu wese ashyiramo inguvu mu guteza imbere iki gikorwa, ndetse no gushyigikira umuririmbyi wese afite ivyiyumviro nk'ibi, akamutera intege, nta bindi.
Yeah. Yeah. SAT-B, ikibazo canje ni iki?
Murakoze, asante.
Please kimwe. Ikibazo ndashaka kumenya, nshaka umbwire experience ugira, kuko uri mu baririmbyi b'Abarundi bake bagenda barakorana n'aba étranger. Experience ugira igihe ukoranye nabo ni ya iyo usigarana?
Experience isigana nayo urabona, nta akanyoni bavuga ngo kagurutse ntikamenya iyo bweze.
Akanyoni katagurutse. Yeah.
Ni byinshi, experience ni nyinshi, nizo zizi muriko murabona strategies. 2019 nari muri Wasafi, ibyahabereye murabibona.
Yeah.
Kuva icyo gihe mwarabonye nurira indege kandi ngenda ahandi ahantu. Ni ukuvuga yuko strategies zarahindutse, ubu naha wanakuja hapa, tunachangia, tunafurahi, vitu vyote vinakuwa fresh.
Wow.
Asante sana.
Yeah. Yeah, merci.
Murakoze.
Yes, nkuko mwavyumvise neza yuko yari Otile Brown ndetse na SAT B batumenyesheje byinshi ku bikorwa byabo bariko barakora, ariko kandi ndanababwira neza yuko ibintu bigiye kumera neza, ibintu bigiye kuba fresh. Ndazi neza yuko mugiye kuryoherwa. Reka turindire ibikorwa bazodukorera, turindire ivyo bazokora mu minsi heze canke mu minsi iza, tuzobamenyesha ingene ibintu bizoba biriko biragenda mu gihe Otile Brown azoba ari ngaha. Ntitwamenye ikintu azohamara, ariko twize neza ko ikirungo azomara ngaha anya tuzoba turabamenyesha ibikorwa nyene biriko biragenda. Murakoze cyane.